Maelfu ya watu wameandamana nchini Argentina kupinga kifurushi cha mageuzi ya kiuchumi ambacho serikali ya nchi hiyo ilitaka kutunga. Waandamanaji hao walikusanyika mbele ya bunge la Congress katika mji mkuu wa nchi hiyo, wakiupinga vikali mpango wa mageuzi ya kiuchumi wa serikali na kukabiliana na polisi. Vikosi vya usalama vilijibu kwa mabomu ya machozi na maji ya kuwasha kwa waandamanaji ambao walioshambulia kwa mawe askari, huku watu 40 wakijeruhiwa na waandamanaji 30 wakizuiliwa na vikosi vya polisi vikiimarishwa. Kifurushi cha mageuzi ya kiuchumi pia kinajulikana kama sheria ya kanuni za msingi na mambo ya kuanzia, kinachukuliwa kuwa mabadiliko makubwa nchini Argentina. Kupitia sheria hiyo, serikali ya Milei inalenga kufanya uchumi wa soko huria kutawala zaidi na kupunguza uingiliaji kati wa serikali. Serikali inataka kuongeza uwekezaji wa sekta binafsi, pia inataka kuweka na kuanza kutekelezwa kwa ubinafsishaji. Kifurushi cha mageuzi ya kiuchumi ambacho kinaonyeshwa kama mojawapo ya ahadi kubwa zaidi za uchaguzi wa Rais Milei kiliidhinishwa kwa kura nyingi katika baraza la wawakilishi mwezi Aprili. Sheria hiyo ambayo bado inajadiliwa katika bunge la Seneti inakosolewa vikali na viongozi wa upinzani. Hii ni TMC News Update kimataifa. Endelea kutufuatilia ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapozipakia hewani.